Hizi ghasia za mwaka 2007 kapita na mzazi, babangu akaondoka. Willy Paul ni modo wangu. Ukikuja kumwangalia Platnumz, msanii ambaye anajulikana Platnumz ni Diamond Platnumz, unaona? Sasa pia yeye ni modo wangu. Ndio maana nilitoa jina kwa Willy Paul nikachukua jina la kwanza, alafu kwa Diamond nikachukua jina la mwisho. That's why nikazaa jina zote mbili zikazaa ikakuja William Platnumz.
Vipi wanangu, Wezanto hapa kama kawa kama kawaida, unajua venye si hufanya, usikose kusubscribe, share and like mazee. Twende kazi. Niko na msanii mmoja amazing hapa, acha tuambie jina lake kamili nani. Niaje?
Poa sana.
Jina kamili?
Naitwa Dickson Oduor Ngesa, almaarufu William Platnumz.
William Platnumz na Dickson Oduor Ngeso. Jina la stage ni William Platnumz.
Ndiyo, William Platnumz.
Na ukishikwa pale tukuje tutafute Dickson Ngeso.
Ukikuja pale nikishikwa na siombi nishikwe, ila ukikuja pale utapata Dickson Oduor Ngeso.
Na au kama sisi majina mbili zimeungana aje, Dickson Ngeso na William Platnumz?
Ukiangalia kwa ufupi, kwa ukweli hizi jina mbili ni tofauti, ila jina la William lilitokana na msanii Willy Paul, kwa sababu Willy Paul ni modo wangu. Ukikuja kumwangalia Platnumz, msanii ambaye anajulikana Platnumz ni Diamond Platnumz, unaona? Sasa pia yeye ni modo wangu, ndio maana nilitoa jina kwa Willy Paul nikachukua jina la kwanza, alafu kwa Diamond nikachukua jina la mwisho. That's why nikazaa jina zote mbili zikazaa ikakuja William Platnumz. Ndio.
Na ulianza usanii lini?
Usanii nilianza nikiwa shule, kwanza nikiwa kidato cha kwanza.
In the year
The year ilikuwa mwaka 2015.
2015.
Ndio.
Na nini haswa ilikufanya ukaanza usanii?
Usanii nilikuja kugundua ni njia moja na njia rahisi sana ya kufikisha ujumbe kwa watu, kwa mtu yoyote ule, iwe tajiri au maskini, kwa namna yoyote ile, usanii ndio njia ambayo ni rahisi sana kufikisha ujumbe pale.
In short, tunajaribu kusema usanii ni kioo cha jamii.
Ndio, usanii ni kioo cha jamii.
Sasa tukiachana na usanii, kioo cha jamii pale, ukiwa katika high school, instrumental gani ambayo ulikuwa unapenda kucheza?
Instrumental ambayo nilikuwa napenda kucheza, nilikuwa napenda kucheza malibu. Ndio, ni instrumental ambayo nilikuwa nikisikiza sana, ilikuwa my favorite one. Ndio.
So 10 years from now unajiona ukiwa wapi?
10 years from now, hakika na Mwenyezi Mungu namuomba kwa uwezo wake, naona nikiwa mahali ambapo modo wangu Diamond yupo sahi. Kiukweli ukiangalia sahi yeye anapambania ngazi za juu. Hata hivyo hivyo pia mimi basi napambania ngazi za juu pale. Ndio.
Uko na hobby yote?
Hobby nayo actually mimi huwa napenda kucheza mpira actually.
Kama gani?
Yeah.
Mpira, apart from mpira?
Apart from mpira, muziki.
Tukiachana na muziki na mpira, what is your weakness point?
My weakness point manze, hiyo siwezi sema ise.
Sema tu maybe pana jue nikikutana na William Platnumz manze, kuna place fai kuguza ama place fai kuongelelea. Weakness point yako ni gani?
Bro, actually wacha nikwambie ukweli, kwa sababu unajua si kila mtu ambaye anakutakia mema, ndio unajua. Kwa hii sanaa kuna watu wengi, unaona? Kuna wale labda wanajua wanajaribu sana kutafuta njia ya kufanya nini? Kuniguza, na hapo sasa ndo na wacha niweke private. Ya hii nisilizungumzie.
Sasa tukiachana na mambo ya weakness point pale manze, juzi ama 10 months ago, is it? 10 months ago ulitoa suluhisho ama ulitoa mama.
Nilitoa mama.
Maombi ya mama. Maombi ya mama ilikamaje? Mbona uliandika maombi ya mama?
Maombi ya mama, mama niombee, hii ilipata kama niko outside the town. Nilikuwa place far sana, miles away home. And then my mom was just ile wasiwasi ya mzazi, unajua kwa mwana ile ati anapiga simu, vipi unaendeleaje? Ndio vipi idea ikakuja, ikajileta ikaniambia, vipi mbona naweza mshauriaje mama aache kuhofu, mimi niko salama japo kuwa ni vigumu kwanza. Unajua kuna haiwezi kuwa rahisi, unaona? That's why nikapata idea ikakuja yenyewe, nikasema alhamdulillah, nikafanya muziki.
Kafanya muziki.
Ndio.
Na pale katika mtandao niliona picha fulani amazing ama pia kiasi tu hivi iliniguza kiasi. Ulikuwa unakaa kama choko hivi. Historia ilianza wapi?
Hii ni historia kwa kweli, nimetoka far na mahali ambapo nimefika sasa hii nasema ni Mwenyezi Mungu amenifikisha, si kwa uwezo wangu. Kiukweli nilipozaliwa mzee nilikuwa na baba, mama, tulikuwa happy family. Unacheki? Lakini hizi ghasia za mwaka 2007 kapita na mzazi, babangu akaondoka, Tukabaki hivyo. Sasa unajua ile wakati kung'ang'ana ku survive, unaona, ambapo mzazi yuko peke yake na haujui nini anaweza fanya ile wafanye nini sisi ambao tuweze kukula. Sasa tuka end up tukajipata ourselves in street, and that's why I came with the idea, nikapiga hiyo picha nikikumbuka ambapo mahali nimetoka. Ndio nataka kuambia watu hakuna kisichowezekana hapa duniani. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu, naye anaweza kubadilisha.
Usikose kusubscribe, share and like maze. Tukiendelea hapa na William Platnumz. Pia William Platnumz 10 hii ni one week kama 2 weeks hivi umekuja na suluhisho. Tebu chapa kiasi watu wajue solution ongelea nini.
Okay. Hey, nashindwa nifanye nini na kazini nilipewa likizo ya lazima. Moyoni mimi naishi na hofu, maana hata hela ya kodi mimi sina. Nyumbani kwangu hapa kaliki, mke wangu anateta, nataka kwenda. Kwa kweli maisha sio rahisi, kuifungia mkanda ni lazima. Hey.
DJ Gillo Productions.
Hello mama, vipi natumai uko salama? Ai, mi bado mwanao napambana eh. Kila kuchao na muomba Rabana atuepushe na shida majanga, huku na kule bado na kazana eh. Usitie hofu, nipo salama, wasalimie ndugu na wana, waimize waambie ondoe shaka eh. Japo ni vigumu kwangu minizoe eh. Namwomba Mola aje anitetee eh. Hivyo ukisali basi uniombe eh. Ili mradi kesho mini pepe eh. Mama niombe, niombe, mama niombe, niombe, mama niombe, niombe, mama niombe, niombe. Natamani niwe kama
Wow. Amazing venye umesikia tu hapo, Mola nipe suluhisho ya William Platnumz. Usikose kutembelea YouTube channel yake, usubscribe, share na kama kawaida usikose ku like hapo chini manze. William, mbona ulikuja na suluhisho?
Suluhisho ilitoka msimu wa corona. Msimu wa corona, unajua watu wengi walipoteza kazi, na unajua kuna vile namna mtu alikuwa ameweka mke wake na familia yake, unaona, kulingana na kipato ambacho alikuwa anaweza kukipata. Ambapo corona vile ilitokea, watu wengi walipoteza kazi, na ndio hapo familia mingi zikasambaratika. Ukapata mwanamke anasema siwezi kaa hapa kwa sababu kile ambacho alikuwa anapata hawezi fanya nini, hawezi pata kwa sasa, kwa sababu wewe mwenyewe huna kazi. Unajua kitu kikubwa katika familia ni kazi, kwa sababu kazi ndio inakikidhi mahitaji ya familia, unaona. Na kwingineko pia nikaona watu wengi wamefungiwa nyumba vile vile, unaona, wengi wao wanaishi na hofu, wengine wanahepa ma landlords, unaona. So idea ikakuja tu, yani inaongelea experience, so what should I do, nifanye nini? Kwa sababu unajua depression ni real, unaona. Hizi vitu vyote, msongo wa mawazo ukiwa nazo, yani unafikiria the end of the day ni death, unaona. So what should you do before ufanye kitu ambapo haistahili? So that's why nika came up na idea, God atupatie suluhisho, unaona, atupatie suluhisho ambapo tukifikia wakati kama hiyo, yeye mwenyewe tumuone yeye ndiye ana uwezo wa kufanya nini, kutupatia suluhisho, tufanye maamuzi mazuri, si maamuzi mabaya, unaona.
Sasa na umekuwa, tukirudi nyuma kiasi, umekuwa kwa industry for officially lini?
Officially industry nimekuwa, tuseme nimejoin last year, ndo maana wimbo ambao ni rekodi ya kwanza ni Mama Niombee, hiyo ambayo imechukua miezi 10 ndio katika YouTube channel. So tuseme niko na around 1 year kwa industry.
One year. Na one year umefanya vitu moja amazing hapo, unaona na kuna tracks mbili na moja, yani moja tu peke yake ndio kuna video. Hiyo ambayo ni Mama Niombee. Tuna sasa tungoje video solution lini?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vile ambapo itaweza kuwa, huenda mwisho wa mwaka au mwaka ujao, kwa sababu kazi na hela unajua ni zote Mwenyezi Mungu anajua, na siwezi panga kama mwanadamu, pia Mwenyezi Mungu ampanga kama yeye pia. Unaona? Sasa inshallah mimi nasema watu wakuwe na subra. Unaona subra ndo kila kitu. Kuwa na subra, wakati kifika wakati mwafaka video nitatoa pale.
Video itatoka. Na pia tukiangalia industry yetu ya Kenya ama ya Nakuru, una plan kufanya collab na msanii yupi?
About collabo actually for now sijapanga, ila ikiweza tokea
Ama ni msanii mgani una aim kufanya naye collab?
Kenya ama tuanze na Nakuru.
Tuanze na Nakuru kwanza.
Actually Kaleso anafanya kazi mzuri, ambapo singeona tatizo kufanya collabo na yeye. Huenda inshallah majaliwa, unaona. Anafanya kazi poa kwa industry. Hata wewe Zanto, God willing maybe tunaweza fanya kazi, kwa sababu nimeona pia vile si mchezo bana. I say Mungu anasaidia bana.
Mungu anasaidia. Hapo hivyo kwa Mungu anasaidia manze. Uko na social media handles ndio? Tunaweza kupata vipi?
Mnaweza nipata kwa Facebook najiita William Platnumz, IG, Instagram I mean, mnaweza najiita kwa jina la William Platnumz, YouTube channel William Platnumz. Yeah.
Na Facebook?
Facebook ni William Platnumz.
Na nini ni tukiongelea about show. Ushaenda show fulani ukasema hapa nimeua.
Actually show ambao nilienda ilikuwa ni show ya Dawa ya Baridi. Dawa ya Baridi ilikuwa amazing show. Yani naweza sema it was the best show ever I ever had.
Na worst moment yako kwa pale kwa stage ilikuwa wapi?
Siwezi zungumzia lakini it was worst by the ndo nakwambia Dawa ya Baridi it was the best and worst bado pale.
Share, share na share, share, share.
So naweza sema actually ilikuwa hard sana kupata time pale, kwa sababu unapata unavutana na msee, unavutana na MC, we vipi? We bana nicheze ngoma yangu hata mimi pia nataka ni perform pale, unacheki. So unajua show kama hiyo ambapo kama tuseme wewe ni upcoming artist, unapatanga kupatiwa chance inakuanga ngumu sana, unaona. So inabidi utrain sana ndo upatiwe chance, unaona. So that's why nasema it was a best show, it was a worst show. Yeah.
Maneno ya mwisho ukiambia fan wako?
Mafans wangu mi kenye mi naweza waambia, katika maisha kuna changamoto na katika changamoto kuna suluhisho. Kwa hivyo usikate tamaa, usichukulie vitu haviwezekani, vitu vinawezekana aise. Kitu cha msingi na cha muhimu, muamini Mwenyezi Mungu na yeye pia atakusaidia. Kuongezea, ningependa kuwaambia wasanii wa Nakuru na wasanii wote wa Kenya, unajua si lazima utoke hapa uende Nairobi ati kushoot video ati sijui nini, video ndo zinaweza hit, na video ukifika Nairobi ndo unaweza kuwa famous. Hata hapa Nakuru unaweza kuwa famous. Kitu ambacho kinatuangusha wasanii wa Nakuru ni kitu moja, ile ushirikiano, ushikamano ndo hatuna. Tungekuwa nao, mtu anatoa ngoma kama ni msanii wa chini ama msanii kama tuseme Jose Kaleso ametoa wimbo, mimi nikiipata niweke kwa status yangu, niweke kwa Facebook account, niweke Instagram, niweke wapi, unaona?
Status yako
Yona na push kazi ya nani?
ya Kaleso.
Ya Kaleso. Yaani maanake naamini Kaleso anafanya kazi nzuri na tunajipenda sisi wasanii, unaona? Lakini tukiwa binafsi, kiukweli hakuna kitu ambacho tutafanya. Unaona, itachukua muda sana before tufike pale juu. Ndio.
Namba simu pia unaweza kuachia ama
Namba simu hiyo maybe tukutane pale nje, ndo tujue itakuwaje.
Manze ilikuwa amazing kwa na William Platnumz na studio zetu. Usikose kusubscribe, share and comment.
DJ Gillo Productions.
Hello mama, vipi natumai uko salama? Ai, mi bado mwanao napambana Kila kuchao na mwomba Rabana atuepushe na shida majanga, huku na kule bado na kazana